What up, boys and girls? Welcome back to the cool side. This is Jokofu Podcast. We are ready once again. Tuko tayari kufanya mambo yetu. And we have an interesting topic, I think. Yeah.
Leo ni banta.
So, yeah.
Alafu msijali mandhari, leo tuko we outside.
Najua umenote there's a little bit of change.
Mm.
Yeah.
Kuna kazi inaendelea studioni, but we'll be back in no time.
Yeah. Yeah.
So mmekuwa mkiendeleaje?
So yeah.
Mi niko poa. Kama ni mara yako ya kwanza, I'm June. And yeah.
Oh. Hi, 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 hi. Welcome to the cool side. Mi naitwa Waithaka wa Waja.
Yeah.
You can also call me Reinhard ama Ray.
Mm-hmm.
Na mi niko poa. I'm still in love.
Ah.
I wish I could say the same.
Eh. Sijali.
So, okay, mi naitwa Mwandembe, naendelea salama, nashukuru.
Mm.
Mungu ni mwema. I think the past few days have been like, wow, zimekuwa noma. Unajua sasa sahii tunaingia December.
Mm.
So at the back of my mind, for some reason, after that meeting we had last time, at the back of my mind somehow, na feel already niko December.
Mm.
Nakumbuka hadi nikiambia Ed, namwambia, but then I feel kama tuko wiki ya pili ya December.
Yeah.
Simply because the
Mm.
Mazee.
whole month we've outlined everything to the small, small bits, like every day this is what happens, nini.
Yeah.
So na feel already niko hapo.
Yeah.
So nashindwa. Na mbona nyie mkae kama mna celebrate?
Bado hamjasimamisha Christmas trees.
Oh, so hadi najiuliza, nyie wase bado mko kazi? The other day one of our colleagues, one of our BS guys amepigwa transfer.
Mm. Mm. Mm.
No, amepata job. So amemove out of Kericho.
Mm.
Karibu nimuulize, ai, sisi watu wanafaa kuwa wanafunga. Like guys are supposed to be breaking.
Oh yeah.
Kumbe there's like a whole month of work to
Oh,
Kuna like
go.
watu huwaka hadi mwisho.
Hey.
bado mimi hata nashangaa bado watu hawajafunga shule, watu hawajatoka shule, like
Hey.
Watu wa gani?
No, campus.
Oh, watu wa campus.
si watu wa campus bado hawajatoka shule mazee.
Hao wanakaanga hadi like 20th ama eh.
Yeah, campus ni hadi the second week.
Mazee poleni. Mimi unajua nikiwa high school
Eh?
Eh.
after tumemaliza form 4, au tukifanya exam ya form 4, sasa unajua sasa hiyo hamna access ya TV, mnaona tu TV on weekends, si
Mm.
Eh.
ndio?
Mm.
So kuna day nimeshtuka nimeingia hivi, alafu sasa unaona hii channel number 1 Citizen.
Mm.
Okay, hawajalipa lakini acha tu juu mnawajua, acha tu niwataje.
KBC. Eh.
Citizen. Wameleta ile nini yao ya Christmas ile hiyo tururu
Oh.
Oh, hizo jingles.
tururu.
Mm.
Sasa hiyo nini yao, hiyo theme song yao hiyo ya ndo wakileta hiyo jina yao Citizen.
Oh yeah, Christmas. Eh.
Sasa ndio inapitia kwa zile manini zenye ziko na ma Christmas tree na ma gifts
Oh yeah.
Hiyo ball.
Oh.
na nini.
Du, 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 du.
So mimi nimeshtuka, rada.
Mm.
Juu exam mimi nilikuwa namaliza exam huko December 10th huko. Sisi watu wa computer ndio tulikuwa tunamalizia.
Mm. Mm.
Ah, ilikuwa December. Ilikuwa December kweli?
Ilikuwa December already.
Mm.
Ndio nakumbuka wale si computer ndo tulikuwa mwisho na drawing and design.
Ilikuwa December already. Juu tulikuwa tunamalizia na computer practical. Sha.
Mm.
So that happened maze. So tulikuwa tunaongelea nini?
Oh, Job alikuwa anasema vile the
Venye mwaka imeisha.
Venye mwaka imeisha na bado festive season haija kick in.
season. Yeah.
Eh.
Mm.
But anyway, ita kick in tu. Hizi vitu I don't know what it takes. What does it take? Hebu niambie nini ukiona ndo unagundua, mazee tumeingia Christmas sasa. Ndo December inaanza.
Mm. Na kuna watu wengine wenye for them Christmas is just another. Kuna watu work on Christmas Day even.
It's just another day. But this siku hizi watu wanapika chapo bado Christmas.
Sijui. Sisi I think tunapikanga but haikuangi, it's not the same venye ilikuwa tukiwa watoto.
Okay, wocha kwetu bado wanapika.
Sijui kama kwetu wanapikaga.
Tukiwa na madhe, sasa hata mmenikumbusha kuna day.
I think so.
Kuna day tukiwa na madhe, tushai chinja, tulikuwa na jogoo fulani kubwa.
Mm.
Sasa alafu sister yangu ameenda majuu like a year ago. Sasa hiyo sasa bado ni fresh, bado tulikuwa tuna expect anakuja alafu hajakuja.
Mm.
Unaona? So tumemaliza kupika, hii stew inakaa fiti. Tukaangaliana hivi na madhe, tukaambiana chapo kweli.
So,
Maji ya ugali mbio mbio.
wachapo na kuku.
Maji ya ugali hapo mbio mbio on a
Ay.
Eh,
Christmas day, na hivyo ndo tulispend Christmas yetu na tulirarua hiyo ugali yote.
yeah. Yeah.
Eh.
Anyway, good times those ones mazee. Mam nakuja.
Mm.
Nitakuja Chrissy.
Nakuaga hizo nini fulani.
Actually, hata si ukula mbuzi ndio a must, haijai kosa. Mbuzi na ugali na kachumbari na two chips huku there now and there.
Mbuzi choma.
Yeah.
Sa by the way, hata kwetu I think maybe hiyo vote inaweza kuwa moved na mzae sana ama bro wangu. Sikie, manze tupige tu chapo manze. Otherwise inaweza like it most likely inakuwaga swayed towards pilau 'cause ile tupike pilau leo. Kwanza unasikia mzee anasema na nani amesema lazima tupike siku moja, like chapati, June 25th ni leo, lazima leo pilau chapati leo. Si tuanze na chapo, tukimaliza chapo leo tuende pilau, tukimaliza hey, we can have the whole week.
Au tunaweza pika kesho.
Nasema
Oh, si lazima Christmas ikuwe siku moja.
Yeah.
uletaga hizo perspectives fulani, unaanza kuona sikuwa naiangalia hivyo manze, tulikuwa tumejibox like ni 25th manze.
Lazima ni siku
Mnataka kupika kila kitu leo.
Sasa imefika saa 4 na tujaanza chapo.
moja. Siku itaisha.
By the way, siku za Christmas hakunanga breakfast mazee.
Yeah.
Hakunaga walaya.
Hakuna breakfast. Unarauka hivi, unarauka kama jiko imewashwa.
Sijaifikiria hivyo.
Kwanza tukiwaocha ilikuwa buda sasa, tu unarauka saa 1 ati acha niamke kwanza nipige mkate na chai nikingoja lunch.
Ukiamka hai. Hakuna break.
Sorry for waking up early.
Una combine yote
Enda uwashe kuni,
Sijaifikiria hivyo.
lunch time.
enda kuchota chota maji sijui.
Na sasa hiyo lunch inakuga late. Mnakulaga hapo saa 9 hapo.
Oh yeah.
Juu ni pilau ime take time kuiva.
Juu na experience yako.
Yeah,
Unajua ya Chrissy.
Nimesema historia ya nyama choma, but I think the reality of the past few years ni mi na cousins wetu pia si ni watu wakubwa. So like we are doing chores. You know when we were kids, tulikuwa tu tunakaa, our mothers wako, si tunacheza, tunaitwa chakula, tunacheza tena, tunaitwa chakula, tunalala, tunakula.
Sasa ushakuwa huyo auntie.
Sasa tunaosha vyombo, tunasaidia kupika. But it's an interesting transition.
Sasa hii Chrissy sasa ndo unapata. Sasa mkienda home, watu wakienda home, the married people wakienda home, wife wako anaitwa aende mmoja anaitwa aende akatengeneze kachumbari na salad ni nini. Mwingine anaambiwa, tumemaliza kuchinja mbuzi, kuja uoshe matumbo.
Kuja tusaidie kuchambua ngozi. Sema mimi siwezi kubali. Mnafanyaje bibi yangu hivyo?
Mimi naambia wife wangu, my love,
Hapo ndo
Kaa hapa. Asitumike vibaya.
kaa hapa.
mnaanza kumtetea ati ako na roho safi, msimuone aya anajua kupika.
Hakuna story za ati wewe. Namwambia,
Amechanganya huko jikoni na moshi. Nakuja macho ni red.
mimi nawaambia si tumekuja ku experience nyinyi. Kuna time mother ashaniambia nipike, namwambia, "Mom, mimi nimekuja kukutembelea mazee. I'm here to experience your cooking, don't copy me. Utapigwa peke yako. Mimi kuna venye tunaongeanga na mamangu. So wewe ukiambiwa upike kwenyu uende upike. Lakini mimi nikienda kwetu, mimi don't try this at your home.
Don't try this at home.
Me I'll try in mine." So madhe akaniambia, "Hebu ingia hapo jikoni upike." Nikamwambia, "Mom, unajua mi nimefika leo. Like okay, mi naishi solo. Unacheki? So nikienda so kwa madhe ni ushago.
Umeenda ocha.
So kwa madhe ni ushago. So mi nimeenda ocha. Naenda alafu madhe ananiambia, "Ingia kitchen upike." Namwambia, "Mom, I'm here to experience your cooking. Mi nimekumiss." Unaona? So ni wewe upike nini nini
Nimekuja home.
Gaslighting kidogo, gaslighting kidogo.
nini. Gaslighting kidogo.
Anapika.
But kwanza unajua hii ugali yangu siko sure.
Upike nini tukule.
Ebu unaweza pika ugali, nataka tu kukumbuka the standard of ugali venye inafaa
Hebu
Ina
kuwa.
venye inafaa kuwa.
Sima inafaa kuwaje? So si hata hatuitagi ugali, inaitwa sima.
Ndio nikumbuke.
Nataka kuona sima inatestaje.
Oh yeah.
Juu kuna venye nakuwa nikipika na siko sure.
Yeah.
Gaslighting kidogo hivi mamangu kitchen.
Acha.
Acha anaingia tu kitchen, ana give in.
Sasa nani anaenda kuniletea viungo?
Wewe.
Acha niende.
Hapa tu
Yeah.
Unaona?
soko.
Pika tu, tosha vyombo. Lakini kuosha vyombo. Okay, anyway. So basis ya topic leo ilikuwa, oh, leo tunapiga banter.
Yeah.
Lakini basis ya nini ni perceptions za Gen Z, trends zile tumekuwa tukiona in people's perceptions towards marriages. Kuna a lot of things zenye watu wanaongelea huku nje. Some vitu zingine ni kama some people want to be child free. Child free meaning me and getting kids, no, that's not my thing. I don't want to be a parent. There are people who don't want that.
Cat mom nini nini.
Unataka kuwa cat mom, nini nini. I'm not judging you. Uko tu sawa. Sijui kama uko tu sawa. Anyway, we'll find out. Kuna wase wenye Kaa mimi nataka kuoa.
Mm.
Hi babe. Mi nataka kuoa.
Hamtawahi tulia.
Mi nataka kuoa.
Hey.
Mazee mi niko in love mazee. Unaona? Sasa mi nataka kuoa. I want to have a family.
Mm.
I want to raise kids.
Mm. Mm.
Sa unajua venye at this rate venye nyinyi mnaendelea kufanya.
Ani niendelee.
Mimi nawacheki. Mimi nawacheki. Naambia mimi nitakuwa, unaona venye episode inaanza hivi.
Eh,
Sasa si unaonaga venye kwa episode, kwa podcast inakuwaga, kama kuna advert which ingefaa kuwa
eh.
ukileta advert tuko advertise, tunacha msupa ana advertise. So anaanzisha, welcome to Jokofu Podcast.
Oh. Eh.
I am Job's girlfriend.
Hiyo ndio ingekuwa.
Eh?
You know, you are telling you about this product.
But ulete kitu tukuadvertise.
Eh,
By the way, speaking of which,
Before Jobo apate manzi, manzi yangu anaweza fanya hii.
eh. Hey, sorry.
we can advertise for you haraka haraka haraka.
Ama nani, ama many reasons.
Eh? We can do something.
Hi, Mr. Many Reasons ni aje?
We can do something. But there wase wali turn 4 years manze.
My God, manze.
Mazee, congrats, mazee.
Thank you.
Congrats.
Wow.
Thank you.
It's not bro. Like that's hiyo, usichukulie kitu kaa hiyo rahisi.
4 years.
It's a very huge milestone mazee.
Yeah. Mm.
Men don't cry.
Yeah.
Pigia handkerchief, but ni sawa.
Yeah.
So yeah, so tulikuwa tunasema people's perceptions towards marriages. Kuna wasee wenye wanasema kuoa si lazima. Ushagonga 30, unaenda kwenyu watu wanaanza kukwambia mpaka leo umekuja, mpaka hii mwaka umekuja peke yako.
Uncle copy auntie yako.
Uncle copy auntie.
Au si auntie yako, auntie. Eh.
Uncle copy auntie.
Wewe una auntie.
So unajua auntie ako busy. Auntie ako busy.
Mazee.
Auntie amesema hataki mambo ya uncle, ako tu na paka zake amezilea.
Okay. Ni nini na cat moms? Waingilia.
Unaona?
So me actually me so the reason me niko na issue na cat moms ni one of my best friend aliniambia hivyo. Aliniambia yeye cheki by the way mimi no actually tulikuwa tuna discuss ni okay, ni more than one lady in my life nimeona na hiyo story. Na for them okay, the reason hata nasema hivyo ni wanaitumia kama the exact ones zenye nimebonga nao wanasema ni more or less like mimi seti nakuwa na paka kama pet tu, nakuwa nayo like it's my child.
Mm. Mm.
So I'll give it all the love yenye nilikuwa nipatie an actual human.
Mm.
Yeah.
Okay.
Na paka wanakula soft huku nje.
Mm.
Sijui wanakula hadi fruits.
Naonanga hizo videos online. Hata people the way they treat their dogs wanafanyisha self care.
Eh.
But
Wana
Sasa unaona check, sasa unacheki kitu kaa hiyo. So kama I remember one of the arguments, not arguments, one of the conversations we had yenye tulikuwa tuna, but then niliulizwa swali nikasema, wa, nakumbuka nikikuja kuuliza, tulikuwa na conversation and then tuko zile za there was a conversation along the lines of, as a woman, not mimi, as a woman, as a woman I feel like I bring more value to the table more than the man will bring, and so I don't feel any need to get married.
mm. Mm. Mm.
So si mi niendelee tu na paka wangu, like let me continue being a cat mom.
Mm.
Yeah.
'Cause hakuna a man mwenye ata fit your standard ama like the woman's.
Not really.
Mm.
Yeah, there is that. And then like if I'm to get into marriage, I feel like I'm bringing so much to the table than a man would at any given.
Mm. Any man, like I can't find any man.
Na in this case,
Yeah.
Mm.
sio just providence, ni juu when a woman, kulingana na venye Jobu anasema, unajua hiyo statement ni confusing.
Mm.
Juu sio just the providence part, ni ile when a woman gets into a family, yeye ndo anabeba ball. Bado in this case bado ako na career yake inaendelea, bado ako na vitu zingine tu mingi, bado yeye ndo ana manage nyumba nini hizo vitu zote.
Mm.
So udem ana feel she's bringing too much to the table compared to the man, so ana feel like huyu mwanaume hataleta that much value kwa hii familia.
Juu ka ni
Mm.
Unaona?
masters hata mi niko nayo, ka ni do hata mi niko nayo.
Hata mi niko nayo, like kao hata mi niko nayo.
Like there's nothing really yenye unanipea yenye siwezi pewa.
Unaona?
Juu usianze kuoverthink. Juu we are invested in you.
No, I've just not had this perception before.
Hey.
I've not heard anyone say this before. That's why najaribu kuiinternalize.
Oh.
Naelewa kenye mnasema.
Eh.
What do you think about that as men?
Okay.
Mi by the way, mi nilivyoambia hivyo, nikipewa such a point of view, I'm like, by the way, you raise a very valid point. And from if you use your logic ama your school of thought, it's impossible for any man to compensate that. It's a sacrifice that doesn't have an equal. Unaona? Yeah. So wewe ukisema ni hivyo, ni hivyo by the way. Like there's nothing yenye msee anaweza sema yenye inaweza counter any other thing. It's more or less like just a school of thought. Like that's a school of thought. There's nothing that can change that. Because if you enter into marriage, you have chosen to sacrifice a few things. Because it's more, at the end of the day, inakuwaga sacrifices. Juu kama kwa mfano, kama tuseme if you've settled to be a cat mom, ama for instance mi nimesema mi nitakuwa bachelor, kuna hiyo freedom ya I don't have any decisions to make. Like all the decisions I'm going to make are solely dependent on me. Mi siulizi, like I have no one to consult. Nakumbuka juzi tukisema mkioana, huwezi amka tu hivi na ukaenda ukachukua, like you can't just put money, you can't make solo decisions on things that involve large chunks of money.
Yeah.
Like nimeenda tu nikanunua sijui
TV. Nimeona TV poa.
Kanunua AMG.
nimeenda
Umeenda umenunua.
Speaker.
nimepita hapo hivi supa nikaona wameka 100 inch ya nini ya QLED. Si nimekaa mnayo?
Mimi niliona ni poa.
Hiyo si okay, in our context hiyo si nini.
Ah, hii za babe. Kwani ndio ulikuwa umepangia pia wewe? Ah, sasa unaona kitu kama hiyo.
That's not big money. Like sasa nilikuwa natembea hivi kaya pale Dendegwa. Nikaona G63 mazee, nikasema
Nikanunua gari.
Na hii
hii 40M imelala sana.
na ni limited edition.
Acha.
Unajua ni one of one, like ingine iko mpaka sijui tu order.
Alafu unaleta nyumbani una expect afurahi like
Mimi sikuwa
Babe, ona
wow.
najua.
nimenunua G63.
Okay, mimi sikuwa najua
Ako ai.
Wewe.
like pia ulikuwa unapangia do. Ah.
So unaona?
Yeah.
So unaona such decisions hakuna kitu kama hiyo, ni wewe ukiamua ni hivyo. Ukiamua kesho asubuhi umechukua flight, no one cares, no, you are answerable to no one.
Maldives.
Sasa such things.
Uende Singapore.
Unaona sasa that hizo ni story different. Unaona? Yeah.
Ukiamua kesho uamke uende Singapore, na mwingine anaamka anaamua acha ningoje Kenya ikuwe pole.
So just say what you think about it.
Sielewi.
Okay, what do I think about that? I think sometimes huwa tuna downplay sisi from our perspectives, huwa tuna downplay other people's reasonings. Juu tunafikiria yetu ndio the correct one. Like so for me, if you feel like that's what is going to work for you, we go ahead and do it. If you feel like a man will not provide that much, will not provide any value to your life, it's okay. Usipe kijana wenyewe stress ati ndo jaribu kumatch up to your value. At the end of the day, kila mtu ni individual and everyone has their own capabilities. Na kila mtu tu kuna mali tu unaweza fika. Like as much as the sky is the limit, okay, that's not a good example. Like as much as unaweza unga ukuwe kama unaenda gym, unge ukuwe kama Ronnie Coleman. Kama unajua Ronnie Coleman, Okay, Ronnie Coleman ni bodybuilder fulani. Kitambo alikuwa bodybuilder, but even he's the perfect example. Ali lift weights to a point where nervous system yake ika
Oh, he's the one who is like sort of disabled now. Oh, I've seen him.
That guy. So unaona saa pia yeye ako na limit. You can only do so much. Unaona?
Yeah.
So when people feel a certain way about certain things, mimi as an individual and as a person who thinks freely, I leave it to your thoughts. Like that's your reality. Go ahead and live it. If you feel like mwanaume hata provide that much value to you, it's okay. But sasa usianze ku devalue wase wengine. Kuwa wewe kiwewe kwa wewe. Yeah. That's my take.
Me personally, my perspective is very different. I think I would try and understand where those women would come from.
But yangu ni very different. Kama adulting tu peke yake nashangaa kuna reverse button. Yaani ni hivyo tu, tumekuwa adults forever.
Na ni wewe peke yake unajichunga.
Sasa nashangaa ni mi peke yake najichunga even though niko na Mungu.
Just taking care of yourself.
First of all, sielewi vile watu hufanya adulthood bila Mungu. Sielewi kabisa.
That makes sense.
Kwa sababu hao. Sasa
Sasa imagine hauna Mungu, you, oh, hapana, acha tusiende hapo. Like unachukulia life wenye, unajua sasa kuna wasee wenye akipata stress yeye anakimbilia pombe.
Nini?
Oh yeah.
Sasa imagine we ni atheist alafu unakapitia na you don't drink alcohol, you don't believe in all these things that people think zinafanya life iko easy for them. Because they don't, ni they just think they do. Si ndio? Sasa imagine kuna huyo msee mwenye yeye amini Mungu, yeye hafanyi anything, ako tu.
Yeah.
Alafu ana face challenges.
Yeah.
Najua mshanielewa, ni venye sitaki kudig sana into that. Yeah.
Yeah. Yeah. So me, I think like being able to do life with somebody else is just like it's better. Like I would rather do that than put the I would under kuna many other reasons why people would choose to be by themselves. Maybe traumatic, like something traumatic they've gone through, vitu kaa hizo. But kama like niyo ya naweza jisimamia, like najiweza, I think that one because me, I feel like at least you can't depend on ourselves almost for anything. I had someone talk about how sometimes we think like, yeah, mi ndio nimejijengea hii maisha, sasa look at me sitting in my big house, but you needed people to construct that house. Unless we mwenyewe ndio ulienda brick by brick ukajenga hiyo nyumba, we mwenyewe ndio unajichunga, like you actually depend on other people all the time. So I think if you can do life with someone else, na umepewa hiyo grace ya kukua na mtu, kuwa na yeye. Sasa kama watu wenye wako single wako
By the way, would you rather do life with someone else?
si nasema tu like life is already hard on its own, like instead of nimesema apart from having God, which who is enough actually.
Sitakuwa twice as hard if you have someone else.
Oh, inaweza choose your hard.
It's actually twice as easy.
Yeah, you choose your hard.
Mimi kwangu it's actually twice as easy.
Yeah. Yeah.
From my thought, unajua Jobu, once you get into a relationship ama once you get from what I've heard from people, once ukioa kuna stress fulani inakutoka. First things first, where you don't have, sasa saizi unajiuliza nikienda kejani nitakula nini? Ikifika hiyo time
Nishaanza hata kufikiria by the way.
Yeah.
you're not worried about that. Oh, sijui washing machine. Sasa wewe sio ungekuwa na hiyo stress.
Yeah.
Unaona?
Now, sisi, you don't have to think, oh, sijui the car broke down.
Oh, sijui nini. But not just those things.
No, don't wanna know.
Exactly. You don't, ati sijui hiyo, hiyo si shida yako.
Yeah. Oh, sijui kuna panya kwa nyumba.
We
Yeah.
Sijui kuna bulb ilichomeka.
kama dem, hiyo si shida yako. Ati
Sijui fundi wa nini anafaa kuje.
Ati sijui oh, gari haijachenjiwa oil. We, what do you mean? Dem afikiri
Yeah.
Gari inatumia oil, si ni mafuta peke yake tunaekaga.
hizo story.
Yeah.
Unaona?
Yeah, but kuna mademu wanaenjoy kujua hizo story and oh well, but
Yeah.
Still okay.
yeah, it's still okay.
Yeah, but
You yeah.
Sapiosexuals.
we ina simplify life by a lot. Juu sasa kama wewe ni mse uko locked in, you're not locked in completely.
Yeah.
Hakuna kitu kingine ya kudistract. Unless sasa wewe uwe a troublesome wife ama mtu mwenye ni nagging au kufanya enough research before usubmit the proposal ama the
Hiyo ndo kitu naogopa. Unajua ndo ujue ni noma, hadi Proverbs imekwambia it is better for mtu come it, like compared, ilikuwa inasema something along the lines, fungua Proverbs. Sijui, it should be chapter 20 something, I'm not sure, but najua iko very well written. Inasema you'd rather heri ulale tu kwa roof kuliko kuwa na bibi nagging.
a quarrelsome wife.
Like kulala kwa mabati.
And what's the equivalent ya husbands? Like
I don't
See,
heri nifanye nini than nikuwe na twafaa tuitafute.
oh, sijui, I feel like it has been mostly written from the point of view of a man. But then coming to think of it, I haven't.
Kuna probably I understand that also, but probably kuna equivalent ya for men.
Sijaiona. By the way, sijaona walai. Ingefaa kuwa imeandikwa.
For women, hiyo kusema a quarrelsome wife from a perspective of a woman, sasa women wanafaa kufanya nini ama umeulizaje?
As in like
Juu kama mwanaume umeambiwa you'd rather ulale tu juu ya mabati.
Yeah.
Kuliko we bibi bibi anakutukana.
Sasa na mademo wangeambiwa heri ufanye nini kuliko kuwa na mwanaume mwenye anasumbua.
Yeah.
Ni hiyo yenye unafikiria.
Mm. Nini yo?
Like you're non-negotiables.
Oh. Yeah.
Heri sasa nimeshindwa kuiframe.
Mm.
Like heri
Whatever you believe a man should be, heri you nini, then
like you have, kama msee mwenye uko na preferences in your ideal partner, if huyu msee hameet up to those standards, bora zikuwe realistic.
mm,
Unaona, usianze kuniambia ati mimi niko 25 years old, mbona unataka GLE?
mm,
Si ati siwezi pata nikiwa 25, but you're not supposed to be asking for it from me. Work for your own GLE.
mm,
Like heri ulale juu ya mabati kuliko ucompromise on your non-negotiables. Oh, ndo maana zinaitwa non-negotiables.
mm,
Juu hizi ni vitu dem akicheat, we are done and dusted.
mm,
Unaona, sasa hiyo ni non-negotiable. Like we're not having a discussion about that.
mm.
Unaona, that's a non-negotiable. So
Wachana mnafaa tena mdefine what is cheating. Kuhug mwanaume ni cheating? Yes.
Oh, mnafaa mdefine for oh.
oh, mdefine nyinyi wenyewe. Like
Sasa si that now
Mm.
kwangu, yeah, kwangu hiyo ni mbaya.
that boils to you.
Don't do this.
Sipendi venye mko mnaangaliana na June.
Mm.
Kama
Mko
Hivyo, hiyo story imeishia hapo.
yeah.
So yeah. Ni hivyo tu.
If your non-negotiable is your faith, usiseme you can change them.
Usiseme you can change a person. Wewe.
Yeah. Yeah.
Atasa.
Yeah.
Aha, June, wewe ndio ulikuwa unaongea.
Mi nimemaliza hiyo about that. See the that was one of the perceptions.
Oh! Sasa nimekumbuka kitu kingine. That was one of the
The,
Yeah, so
perceptions.
mm,
one of the answers I got from that, nakumbuka it's a very, like I got a really interesting point of view.
mm,
As I said, like it isn't written in stone. It's majorly just someone's opinion and how they view life at that particular nini. Actually, I remember what I said, ni I'd want us to have such a conversation again in like 5 years from now, because I understand a lot of things are going to change by then.
mm,
Personally, even me, like I have been seeing my perspectives change over and over again.
yeah.
Yeah, and so I'll be like, yeah, but they looking back 5 years ago, I'd think differently when asked such a question. Now I think differently. Even 5 years from now, I'll also think differently.
Mm,
So now I'd want to have such a conversation like 5 years from now.
mm,
But again, so now mi nika escalate hiyo nini kwa our resident psychologist. Nikauliza, akaniuliza by the way, explain, akaniambia okay, kitu anasema by the way ni kweli, and also as a woman I wouldn't agree less, but now everything is a risk because you feel like maybe one of the things that might be pushing you not to get into a relationship will be, I'm getting into marriage will be, I feel like I'm at the prime of my career and me getting into marriage will derail me from that.
mm,
Some misfortune might happen. It's not something that you're looking up to, but vitu zi happen. Makosa tu ifanyike, a thing happens that derails you now, that is a major hindrance ama a turning point for your career. What does that mean? Your career has come to a stop. Ni hivyo.
Imeishia hapo, eh.
mm,
So now hapo maybe sasa the partner that you would have had hapo ndo angekuwa ndo amekuja ana come through sasa juu like yeye angekuwa analeta sasa the other part. Yeah, like now because unajua mnaambiwaga like you have to total to 100, so you might bring mi naweza leta maybe 80 leo, kesho uko na 80 20, 50 50, 90 10 hivyo.
mm,
So maybe now this is the part where now the partner now has to bring 100 and you have to bring maybe less than what you wanted to bring.
mm, mm.
Maybe that's the time maybe. But you see, ikihappen kitu kaa hiyo, the one thing that you have been banking on has been taken away. So, but again, also you might say, I want to get into marriage, and then things don't turn out the way you had thought they would turn out.
Yeah.
Also, again, like everything is just a risk, and we are
Mm,
Ni risks.
mentally it was like, just choose the risk that you want to.
So is it unaangalia kama is this risk worth taking, like
Choose a worthy risk, worth taking.
mm,
Because nakumbuka we brought a really interesting question and everyone was like, hey, God forbid. Juu, for instance, someone like me, ilikuwa nasema, me, I'm so big on family, and like one of the greatest drivers for me To getting into marriage will be to have a family.
mm,
I'm looking at like a whole generation in front of me. And then now you get into marriage and you're like, yo, you guys can't have kids. You're like, ah,
Mm. Yeah.
Na sio kupenda.
na sio kupenda.
Yeah, it's not something that you can change.
So now it's also a conversation that you should have because it's not a guaranteed thing.
Mm. Yeah, what happens if we enter and we are not going to be able to have kids?
What happens if whether nakumbuka ni sijui nilikuwa nasoma hiyo wapi. Those are like some of the hardest conversations to have because like literally it's a possibility.
Mm. Mm.
But then do you think people should have such conversations before getting married? Like,
Yeah.
Yeah, it's a conversation you should have before.
what if, since this is a possibility, ama juu ni possibility,
Yeah. Yeah.
Mm.
what do we do after, what do we do from there? Ama how do we move with this?
Exactly.
Mm.
Na for instance, ama pia mnaweza pata mtoi alafu akuwe disabled ama kitu kaa hiyo. Now,
Yeah.
should people have such conversations? And what do you think about that?
It is.
Mm.
I think hizo ndo sijui premarital ina constitute nini, but I feel like maybe it constitutes such things. But if it doesn't constitute such things and you guys are heading to marriage, those are some of the conversations you should have. Yeah.
Yeah. I think that's a purpose, yeah.
Yeah.
Courtship.
Courtship.
Yeah.
Yeah.
Oh, ndo uelewe what's happening.
Yeah.
Yeah, but as you said, premarital should cover like izo in depth, like things maybe you wouldn't think about.
Such things, yeah. But maybe zikuwa covered, si ndo hatujui.
Mm. Yeah, but then we wouldn't know.
Maybe I never know. Si kama
We'll get back to you.
If they do, actually, if they do get covered, na unajua, tuambie hapo kwa comment.
Yeah.
Yeah.
juu nakumbuka ile day nikiwaambia, sijui kama tulisema kwa pod, niliendaga nikaona nini ya marriage, certificate of marriage, na nikaona inauliza hadi msee anafanya kazi gani.
Mm.
I was like, ah,
Is this serious?
Oh, you have to write like your career.
hey, yeah,
Occupation.
Oh, kwa certificate.
occupation.
What if I change my career?
Sasa umeandika yenye uko nayo saa hiyo.
No worries. Wewe ulioa mtoto wetu ukiwa nani, engineer?
Oh.
Oh, sawa.
Oh.
Yeah, such a thing.
Engineer standards.
Yeah.
Okay.
We don't expect less.
So sasa we, engineer standards.
What if I was not an engineer?
Yeah.
Sasa I don't know.
So yeah.
Yeah.
So sasa mimi nilikuwa na hii, sasa hii nilikuwa ni raise tukiwa pale.
Mm.
I've been thinking about this. Hii ni on my own, hakuna mahali nimeisikia. So kama wewe umeisikia, futa hiyo yenye ulikuwa umesikia, tusikie upya.
Mm. Mm.
Na opinion yangu ni South Africa kumekuwa na hii story ya gender based violence. If you had seen our profile picture, it was purple. We are standing with victims of GBV. Sijui kama, I don't know what to say about that. How do you empathize, like kuput hiyo nini ikuwe na some sort of empathy, like we love you guys and you matter and you deserve justice if you never got justice, and speak up
I didn't quite understand that nini.
when you can.
Does it like after the 20 something days, does it culminate to an event or something? Ama oh, it did
It did. Ilisha 21st.
Oh.
culminate to
Nilisharudisha nini amja.
nimeona imechange.
Our bad for excuse us for ignorance.
Nilirudisha. So what happened ni
Kabla mtu cancel, we are just ignorant. Isipokuwa Ray.
isipokuwa mimi.
Yeah.
So what happened is South Africa kulikuwa na that campaign where walisema how many women are killed every hour according to statistics. I think one woman is killed every 2.5 hours
Okay.
Mm.
as a victim of gender-based violence. And when you think about that, ni weird bana. We've talked about these things a lot of times kwa podcast yetu, especially when we were discussing hii topic ya decolonizing gender and all that stuff.
Mm.
We got male perspectives of these things, what the generation yenye okay, not generation, juu I was saying generation yetu, I would, hey, sitaki kuitana majina.
Mm. Mm. Mm.
Okay, we got some, yeah, tuliweza kupata some, I don't know, should I call them immature opinions about handling these things, for lack of a better, I'm sorry, mistake, labda hata jijua. About these things, and unaweza kuweigh where the world is heading. And my opinion will be the world is, we are moving towards peace. Juu the target of this thing was these people wanted gender-based violence ikuwe labeled as a national disaster.
Mm. Mm.
Unaona? So, and they managed to do that. It succeeded. South Africa wali announce gender-based violence is now a national disaster. So itapewa the attention it needs.
Mm.
Sindio? So opinion yangu ilikuwa oh, wase walikuwa wanasema it's gender-based violence, it's not violence against women, sijui wanaume, oh, pia wanaume wanapigwa, and I was like, okay, you have a point, yes, but now it's not yet that time. Like, it's not yet that time. And the reason I think it's not yet that time is because most women, most men, when let's say when a man, mwanaume akiface gender based mwanaume if I'm married, if I'm and bibi yangu akiamua kunipiga mimi, the higher chances of me not defending myself ni out of choice. Sio juu nimepigwa nikaisha. Unaona? But it's not the same for a woman. Dem hataweza kujidefend out of choice. Hata will not say that she had the choice of defending herself, juu sometimes they don't. Juu biologically speaking, men are stronger than women, correct?
Yeah.
So what are the chances? Like, so the opinion is men are victims of gender-based violence out of choice. Is that a good?
Not really though.
Kuna wenye wanapigwa na si choice.
Natafuta nini? Natafuta the best words to frame it.
By women. So nasema some women can beat up men.
By women, yeah. By women.
Hata
Lakini sasa how rare are those occasions?
Me actually, me kuna time niliangalia statistics.
I don't know. So
Unless a weapon is used. Tuseme kama umelala ukamwagiliwa maji moto, unaona kitu kaa hiyo.
Yeah.
Hiyo ni assault.
I'm a acid and then but again, you see, kuna kuwaga na hiyo point ya like mwanaume hawezi piga dem.
Unaona, ama ukamwagiliwa acid, vitu kaa hizo.
So
That's what you think it should be.
Si unaona, that's a choice. Ndio hiyo, that's a choice.
But kuna some men hawatambui hiyo, like they don't care, they don't respect women.
Si unaona? That's a choice.
Yeah.
Dem akikugonga unaweza kosa kurudisha out of choice. Lakini wewe ukigonga dem, yeye anaweza shindwa, yeye akishindwa kurudisha, it's not out of choice.
So basically it's the probability of a man retaliating to a woman is higher than a woman retaliating to a man.
Is higher. Exactly. Thank you.
That's
Yeah.
Kama ulikuwa umenitake out of context, now you've gotten the context.
But then also that's it. But then also like a lot of kuna time no, it's okay.
So that means now, sorry June, that means now women are more vulnerable, are more susceptible.
Yes. We, mnunulie kijana iPad.
Yeah.
That means, yeah, imagine sasa ningekuwa hapa na scroll hivi nikupigia susceptible, meaning of susceptible. Unajua Mark uko na Mark si mtu sponsor. Mark uko na hiyo nini fulani ya they have an inbuilt dictionary.
Yeah, what's such?
Yeah, so when you just search anything, comes out fast. And then they tell you if this word has appeared in a book maybe that you are reading, if it has appeared in any drive, like literally it searches the whole device. That aside. So basically what I'm saying is women are more susceptible to gender-based violence than men.
Than men are, yeah.
That's the whole narrative that you're trying to portray. Yes, June.
Nilikuwa nasema kuna time huko kitambo, like a year ago, I was trying to understand like history ya GBV na when femicide really came up. So then I was like, okay, na msini judge, let me land. So hiyo time nilikuwa like, okay, I think like both genders wanauliwa. So then I decided to do the statistics and I was like, yeah, actually men wanauliwa more than women, but men pia wanauliwa na men. Like the men are always the perpetrators. So I was like, yeah, okay, I see why femicide is an issue. Like because hata men, the more like wanauliwa sana, but even most assault towards men is by men, not by women.
So does that still stand as gender-based violence?
Yeah. No, it doesn't stand as gender-based violence hapo.
Juu mimi sijakupiga juu wewe ni mwanaume.
Yeah.
Unaona?
Yeah, I get it. It doesn't stand as GBV, but hiyo time nilikuwa tu najaribu kuelewa like
Kuelewa the concept behind. But ni poa kunini ku pay attention to these things. Juu if you don't know that if you are a victim of gender-based violence, ama you know a person is a victim of gender-based violence and then you don't know people are speaking up, ama you don't know what's going on.
yeah.
Unajua, sometimes it takes June to speak up ndo mimi nipate courage yangu ya kuspeak up sasa. Unaona? So sometimes ni poa kunini. Ndio maana mimi yeah, it's not easy.
Because it's not easy. Me, I would assume like pia it's, you know, it's fear, like it's you know, inashtua.
Yeah, it's not easy.
It might also be shameful.
Hey, inashtua bana. Kuna vitu zina happen huku nje.
Like, yeah.
Very bad things. So like nilikuwa
Niliwatchingi movie ya Abel Mutua Makosa Ni Yangu. I was like, yo, this cannot be based on a real story.
Oh, uliwatchigi?
It's crazy.
Kama nilikuwa na, hebu endeni muwatch, kuna episode fulani ya Iko Nini podcast ya huyu madam fulani wa Usikimye. Sijui anaitwa, sikumbuki jina yake. Yeah, so alikuwa anapeana stories za venye what happens ama some of the cases they've dealt with in their organization. And yes, some of these things are very
Gruesome.
Very gruesome. Yeah, maze. Stop fighting. Peace.
Yeah, I don't even know what the solution. Yeah.
The solution is to educate men not to harm women, because if we do,
And who should men educate? The men.
It's men who are conscious should educate the rest. So yeah, mimi nikikwambia unipinge, well, okay, hatuwezi, ama dawa ya moto ni moto. I don't know, but you have no business raising hands to a woman.
Yeah.
Is that correct?
Yeah.
Yeah, you know,
Should be taught everywhere, in homes, in schools. Shida sasa ni babako mwenye anafaa kukufunza anachapa mama yako.
anachapa mama. Ah, I'm so sorry.
Yeah. For real.
Yeah.
Mm.
Okay.
Yeah. Mm.
Let's tuendelee, tuendelee. Tuendelee.
Yeah.
Yeah, so in other stories.
Oh.
Oh, so kulikuwa na swali, oh, tulikuwa tuna, oh, perceptions.
More perception.
Okay, perception.
Mm. Mm.
Tumediscuss perceptions zote.
We've exhausted what we had, but I'd also want to hear from you guys, like, nyi mnaonaje?
Oh, mm.
Because I know we've built a community of thinkers, people when you're someone who would actually think on them for themselves.
Mm. Mm.
Yeah, I don't want to get your perspectives.
Mm.
Yeah, watu watuambia hapo kwa comments hapo.
Like, yeah.
Yeah.
Tell us what you think about hizo perceptions zote za
Oh, kulikuwa na ile ya child free.
oh, child free. Hatuku discuss hiyo?
No.
Oh, by the way, child free tulidiscuss tu people's perceptions towards marriages. Child free. June tuanzie.
Ah. Me, the reason why I also don't have a perspective ati niseme you should do this or you should not do this, because I know like I cannot begin to understand why some people have that perception or like what they have gone through or what they have seen, hizo vitu zote.
Making certain decisions, yeah.
But just consider what I'm saying, because I'm also trying to find my own perspective. So I've also been trying to think about it and form my own idea. So I was thinking, like, we believe the womb is a portal for life, which it is. So if I don't get to choose to be a woman or to like have a womb, then do I get to choose how to use it? You get? But then sasa then that also inani confused, because I don't know, does that, because I believe if I say somebody can't be child free, then does that also mean that people should not limit the number of children they have? You get? Because if I say someone can't say they should not have children, that means I also can't say I should stop at 3 or I should stop at 4. I should just wachilia, you get, iendelee. At least that's how my brain is processing it at the moment. And if I can't choose, like, I did not have power to be alive, you get, I didn't have any say in coming into this world, then can I have a say in whether or not somebody else gets to come to this world through me? You get? Like, I feel like it's much bigger than this is my body and I can do what I want with it. Because even the life I have, I did not choose to give it myself. You get? So then that's why that's the perspective enye najaribu kubuild, you get? So I'm also sina like a conclusive thing, but that is what iko kwa akili yangu. Mnaweza contribute kwa comments, labda kuna place sioni hapo katikati. Yeah.
Hiyo ni perspective fiti.
Okay, that's an interesting point of view.
Ni mko na perspective.
Because definitely someone will only lean on one side. Okay, that's how people they would argue. Like everyone, it's very hard to find someone who would want to argue on both sides, on both ends of the spectrum. Because now if you argue with both sides, like if you bring both sides of the spectrum on the table, that means then there's no argument really, because your point of view is contradicting. Utapata msee akisema, the womb is the portal, we shouldn't, there's no reason for you to, no one has control for that. Like you shouldn't have You shouldn't say, venye ulikuwa umesema your first nini, venye umesema the womb is the nini, this is the way, na hakuna other way ya kusema ati oh, there's no choice because you didn't apply to be a woman. So now there's no choice for you to choose whether or not to have kids. But again, mwingine atakuja na hii side ingine na sasa wakisema hivyo atakwamia hapo, amemaliza. Huyu mwingine pia anafaa kuuliza, okay, sawa, umesema hivyo, but hao wenye watoi wenye wanaamua, by the way, me I'm only going to have one kid and that's it. What does that mean?
Yeah.
Does it all fall down to choice? And who holds the power to these choices?
Yeah.
Like,
Oh, let me add another one. If I say, if I, let's say, if somebody else is like, if people are crying that they can't have children, is it okay for me to just choose not to have a child? You get, if somebody is unable, you get.
Yeah.
They'd want to, but they can't.
Though I know sometimes that can sound like gaslighting or guilt tripping, but then, yeah, that's also just a thought. Ingekuwa tu if everyone can, then hata mi niamue, hata mi sijisikii.
Actually,
But yeah.
I was thinking along those lines.
Yeah, hiyo ni nini broad basi.
Yeah.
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 Kama ina fall down to choice basi, should sasa hizi choices zinafaa kuwa respected ama hebu try having this conversation with the African parent.
Mm.
Because
Yeah.
Niliona
now
And
mzee fulani ako na podcast na mapero wake, so anakalisha mapero wake hapo chini.
I know, is he the one who makes his parents angry?
I think so, yeah.
There's one who just anakwanga tu
ni wa
Kuna huo boy, huo mwenye
amekasirisha wazazi.
TikTok, ni mabro.
amekalisha
Anaonyesha wazazi sijui horror movie.
Hawa ni mabro.
Ah, si ni huyo.
Anausiwe wa Nigerian.
I think ni huyo.
Anaweza kuwa huyo.
Ngoja.
He's a Nigerian, but the parents are Nigerian.
Boys amelelewa UK, but the parents are Nigeria.
Oh, hiyo ni different. Mimi najua wa Kenya.
Yeah.
So juzi ameleta,
Hao wawili wenye wanasumbuaga wazazi full time.
achana hao majamaa. Hao majamaa. So msee pia amekalisha mapero wake chini, amewaletea therapist.
Wasema wanampeana shikamoto.
I think nimeiona.
Unaona? Amewaletea therapist. Sasa wa discuss sasa mental health from an African parent.
Yeah.
Sasa hawa si bro, unatuambia nini msee? Like, I don't pay attention to my mental health, which you should not.
Yeah.
Okay. So abu which you should not,
Which you should not.
Mm.
you should not pay attention to your mental health.
Mm.
So basically you should pay attention.
You should pay attention, yeah.
Yeah.
Yeah. So mazee na complicate vitu. Niko sawa kweli? Niko sawa.
Mm.
So nilikuwa nasema nini?
Yeah. But pia the addition ya mwisho, I understand, especially I think sisi like generation where tumekuwa online kama women, and you see like the reality of childbirth, how your body changes, how like it's like you are no longer, and you're now a new person who you have to embrace. I think like kuna watu wana feel like that's something that they can choose not to do, yeah, not to experience, which I don't know if it falls down to choice or not, but
Not to experience, yeah. Also, sasa kulikuwa na hiyo swali, exactly. Sasa juu umeleta hiyo, nani anafaa kuhold? Should kama mimi, I feel like if my wife decides nimepata mtoi mmoja, aseme hapana, mi nimetosheka.
mm, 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 mm,
Do you think mimi niko na right ya kuretaliate? Nimwambie hapana, tuongeze, tuongeze nini? Like do you think inafaa kuwa up for discussion if me, I'm not the one getting pregnant?
mm,
Sasa unaona sasa.
Unaona? So do you think the man should have a say in such a thing?
Sasa hizi unaona hiyo, afaa hata umeenda, afaa kufika kwa hiyo marriage. Huku nyuma kabisa. I feel like these are some of the conversations you should have.
Hapana, lakini sasa unajua hauja experience, haja experience.
mm. Yeah. Hata yeye
So hata yeye
No.
ajui, after the first one atasema wa niwache.
juu mazee sitaki hiyo experience tena, unaona? So hii imekuwa caused na the first experience.
Yeah.
Sio ati ame come out of the blues akasema tu ni the first
Mm,
Yeah.
experience, maybe ilikuwa traumatizing, ili risk life yake.
mm. But na probably ilikuwa traumatizing.
Kama venye anaitwa nani, the late CSO education Magoha.
Mm. Mati, oh, Magoha.
Magoha wife wake alipata mtoi wa kwanza, akaona venye wife ameteseka bana, akasema zi, zi, zi.
Mm.
Hata I think Mkuru pia alisema the same.
Abel. Yeah. Mm.
Alisema mimi sitaki hiyo story tena.
Mm.
Unaona? So do you think mwanaume anafaa kuwa na say on how many kids wife how many kids they should bring, ama ni wife aamue yeye mwenyewe?
No, you see, my thinking would be,
Mm.
you guys are one and I'm thinking like this is the first person that actually roots for you. So there is no way I will see a near death experience for my wife and choose her to go through the same again and again, kwa sababu you're thinking huyu akienda ananiacha na huyu mtoi, it's gonna get worse.
through it again
Rather just stay with this. Like I don't know, my thinking will be my love ana come before nyinyi.
Before nyinyi. So, oh, so kuna hizi maswali zinakuja. Kuna ile swali ya wife ama mtoi.
Oh, who comes first?
Kwa hosi, who comes first?
Oh, kwa hosi, I thought you were saying kwa marriage.
In such a thing, wife ama mtoi. Give me my wife, mazee.
Hapo unakumbuka, "Ai, sasa huyu mama na huyu mama sasa na sasa hajui kupika chapo." Au unakumbuka ama sasa hapo hivi unaanza kukumbuka nini venye Sauti Sol aliimba akisema huenda akawa Mandela aokoe.
Sawa basi.
Ai, unashindwa eh. I don't know.
Yeah.
I don't know.
Me, I think personally, I think that's an issue to be picked up with God. Just because I said again, it's life. Like I don't know, like ninaweza kuwa labda mi naona wa hiyo ilikuwa mbaya, lakini sasa sometimes najiambianga like so many women have done it before.
Yeah, manze.
Mtu ako na 11 children, kama God ana will nikuwa na a second child, probably atakuwa na mimi.
Imagine.
So
But hiyo ni poa.
so that's my perspective. Sisemi ati sasa lazima nini lazima
Juna alisema.
But
ati
child free, wase wenye wanataka kuwa child free, me I don't think I have an opinion. Like,
I don't know. We see now when you read the Bible, one of the things yenye nilikuja ku realize personally that I stand to be corrected, like all along the Bible I could see like the greatest thing that man God did to man was giving man the ability to choose.
you
Like in as much as free will, like as much as nimekushow hii ndo njia, bado nakuacha uchague.
free will.
That's a good point.
So it's just people exercising their free will. I don't know.
But then you see again your choice ya Bible ni choice between life and death. Like bado ni big choices. Like
Yeah.
Very big choice. Mazee, we ishi tu life.
yeah.
Lakini ishi life na Mungu. You know, like that's the most important thing unaweza nini.
Yeah.
So to bring this, I think we should bring this to a close. Yeah, we've talked for enough time. So mazee, personally I think the gift of family is a very huge, like ni privilege. It's something I wouldn't want to miss out on.
Yeah.
Ni experience yenye mimi siwezi taka ku miss out on. It's something nataka ku experience, I want my kids playing on the farm. Mimi na familia yangu huko nini nini nini. And also I don't know, like let's either one learn how to respect people's choices, ama two, if you feel like umse ana make these decisions, if people are making these decisions baselessly, ni poa kujaribu ku open their minds to new perspectives. Unaona? But do that with grace. Like usiende ni kama una impose your opinion on them. Jaribu kumuonyesha kama unaona kuna perspective fulani haangalii, jaribu kumuonyesha hiyo. Jaribu kumuonyesha na show them with a lot of love, show them with a lot of grace. Na pia kama wewe pia uko wrong, ukiambiwa wewe kubali. At the end of the day, everyone is in charge of their own life na kila mtu anajua kenye anafanya.
Your parting shot.
Hiyo ndo parting shot yangu.
Sawa, mi naweza sema vet what you consume on the internet, because I feel like the internet inaweza kuradicalize and then you're suddenly following a certain like opinion and you're finding like how vet. Alafu cause mi hujam kwa sababu kwa internet pia it's like saa zingine watu wajifikirili like, alafu pia there should be a certain metric for kama vile watu fanya publications, alafu lazima ikuwe peer reviewed, hizo vitu zote, facts on the TikTok should be checked. Like usichukue tu fact na ukimbie nayo uanze.
Oh, we need a fact checker. Like Grok has nini?
Like there should be something like tuji.
X has, which is Grok.
Yeah. Oh yeah.
Like you'll see on every post kuna nini, if you ask Grok, but then inakwambia.
Yeah.
Nakwambia kaya this opinion is valid or not.
Yeah, is this true?
Yeah.
Mchana anauliza tu at Grok, is this true?
Yeah.
Grok anamjibu hapo chini.
Grok ako, thank you for nyinyi ndo mnajua niko hii mtaa.
Mm.
Thank you.
Yeah.
Washakwambia. So by the way, kuna msee pia alikuwa anasema hivyo juu there's going to be a lot of information about AI, like from AI and stuff.
There's so much information about many things.
So I feel like every platform should have an AI, because every platform, I think every other platform has an AI of theirs.
Yeah. Mm.
Lakini Meta ya
So akinini.
Lakini
WhatsApp ni trash.
Sasa naona.
sijaitumia as such.
Yo Meta ya WhatsApp ni trash.
Sasa hiyo Meta inafaa ukiuliza, inafaa ikuwe ukiuliza at Meta is this nini, inafaa ichangamke hapo vibaya sana.
Mm.
Is this a scam?
Yeah.
Yeah.
Mm.
Inafaa verify because it literally crawls on the internet.
Yeah. Mm.
Eh.
Yeah.
So
So si nyinyi watu educated. Usichukue kitu na ukimbie nayo. Do your facts, do your research, and then make sure like you have an informed perspective.
ukiona ni noma we to tag,
Mm.
Na pia mi
sisi tunaweza kaa kwa hiyo mjadala.
Yeah.
husema usi make decisions based on trauma. Like don't, please don't.
Mm. Yeah.
Juu trauma inakuwaga, trauma ni kitu very very sijui, I don't know, I'm not a therapist, I wouldn't, but sometimes inafikaga point msee ana heal ama una realize by the way mazee hiyo kitu ili happen mazee, na sasa it's time to move on.
Mm. Mm-hmm.
Unajisamehea. Sasa unaweza jisamehea na by the time unajisamehea kuchange decisions, usha change biologically, you cannot now move on venye unaweza taka.
Mm. Mm.
Like ujipate kama wewe ni dem ulishafika age yenye hauwezi pata watu hii ni kama wewe ni mwanaume ujipate hata labda kitu ilifanyika hapo katikati,
Mm.
unaona? So yeah, it's don't make decisions based on trauma and always try hivyo venye June amesema, fact check.
Yeah. Mm. Yeah.
Angalia, is this a baseless opinion? Is this a any opinion?
Mm.
Is this opinion worth considering?
Mm.
Unaona?
Alafu sometimes it's just people's opinions.
Yeah.
Tena isikukasirishe, una cancel random people on the internet, like just relax.
Yes. Hey. Relax.
Yeah. But pia like kama hizi vitu tumeongelelea ni very heavy, very deep, like we are not professionals, we are just giving you our perspectives. But the important things to think about.
Pia mtupe perspectives zenyu kwa comments.
Yeah. Vile nilisema sijui vile unaweza ishi hii maisha bila Mungu, kwa vile hizo ni vitu very deep na So seek God for a purposeful life. Mm.
Yeah.
No. Mm.
Chebu, parting shot.
Yeah. I'll still say, like I said a few minutes ago, like the greatest gift, I'd consider that as a gift that human beings are given, is the ability to make choices.
Mm.
Then that now means that you have to make very, very sane choices. And for you to make sane choices, that means that you need to have some level of exposure. So that also means that you need to constantly be gaining knowledge and understanding. And that happens from gaining from sources that are verified, like solid information, not just any information, because there is an influx of information. So that means you have to constantly seek, I might be on the quest for information that makes sense, so that you are at a point that can make valid choices. Because choices, you realize choices that you make aren't really you, as much as they are your choices, but rarely do the choices end with you. They ripple to the people around you.
Yeah.
Yeah.
So yeah, I think that's it from us guys.
Yeah.
Yeah, that's it.
Mm.
Make sure to just confirm if you've subscribed. If you haven't, do that thing.
Mm.
By the way, YouTube tunaendelea vizuri sana by the way.
Don't forget to subscribe. Yeah.
Mm.
YouTube we are moving on slow, we are moving on swiftly.
Yeah.
Sio slowly, swiftly.
Yeah.
Thank you to those mnakuanga.
Remember 500 subs Kevo ananyoa kipara.
Mm. Yeah.
Let's get it. But then tulipostia kitu tukapata like 8 subs on the spot.
Yeah.
Hey, nyi watu mko determined.
Hey, sawa.
Sio pastor wa watu.
Yeah. Yeah. If you don't know what we're talking about, our previous episode was about Gen Z pastor.
Gen Z, a day in the life for Gen Z pastor.
Yeah, of a Gen Z pastor. Nafoende we watch ni noma.
Yeah.
Yeah.
Bye guys.
Next time.
See you on our next episode.
See you on the next one.
Oh, also nani alisema? Okay. Nani, hapana. Oh, alisema tuko tuna introduce the next topic on this topic on the previous episode.
Tiff.
Tiff.
Oh, hi Tiff. Tunakuona by the way.
So tunaendelea na Decolonizing Gender. That's a series that should not stop. It's under our playlist here, African Pan-Africanism and Africa. And we'll be doing an episode on women's health. So yeah, be ready for professionals. Hiyo hata mi sitakuwa hapo, Jobu hatutakuwa hapo, itakuwa tu na scientist hapa. Juu sasa unaongelea field yake. When you're talking about tech, we can be there. We can be there. But for this one, we're talking about women. Na tutachia hapo. So yeah, if you're a female gynecologist, hit my DM.
Tukiongelea
Ingia hapo kwa email. Jokofu ni Jokofu Pod ama Jokofu Podcast?
Think ni pod. Yeah.
jokofupod@gmail.com.
But people, sijaona watu wamekaa wakaongelelea men's health.
jokofupod@gmail.com. Eh?
Inafaa ifanyike. Mi sijaiona.
We'll do that. We'll do that. We'll work on it.
Okay.
So in the meantime, if you're a female gynecologist, hii sijui Jobu, I think utakata to post kama reel. If you're a female gynecologist, hit our DM and you're confident, unaweza bonga kwa, you'll be on camera.
Oh yeah, you will be on camera. If it's impossible for you to come on set, I think we can just work out something. Like we'll try as much as possible.
Yeah, we'll try our best.
Yeah, even if it's sending new questions so that you reply, like we'll just make sure, so long as you are willing to come and share knowledge with our audience, we will very much appreciate that.
Yeah.
Yeah.
So yeah, that's it from us guys. See you when you see us.
Hi.
See, nisige tu yen.
Eh?
See you at the end.
Hiyo ni see you.
Sige tu yen.
Yeah, see you. The boy is learning.
Hiyo.
Find love.
But then unajua, hey.
Yeah, call it.
Kuna msee aliniambia nakaga Mjaluo. I don't know why. Yeye uniona hivyo. But ni sawa tu, siku hizi nimekuwa nikisikiza Brian Sigu. But it's okay. Sielewi Kijaka but nasikiza tu.
Na Costa.
Very good cultural music na Costa Ojwang. Yeah. So yeah, see you when you see us guys.
Okay. Bye.
Tuonane on our next episode.
So sai bado sasa sai at this point ndo ningefaa kuwakumbusha kuhusu merchandise ya our client. But now the client hayuko, so make sure you're that client or you tell a client to do that thing because yeah.
Eh. Sasa tumewambia bye mara nne.
Hatutaki kuenda.
Yeah.
Anyway, for real this time.
Tunajua pia nyie hamtaki.
Yeah.
For real.
Can't believe it.
Yeah, bye.
Bye guys. Amazing, amazing.
Yeah.
Aqua fresh.
Wabi.